Mimi siwezi kukubali, maana nimeongea sana sana mpaka nimefikia mwisho, na watanijua leo mimi nani. Maana nimeongea mpaka nimechoka sana. Tondokeni. Si ndo hapa? Si ndo hapa?
Hapo hapo. Gonga mlango, yupo humo yupo chini.
Una hakika ndo hapa? Wenyewe tokeni ndani, tumefika bwana.
Oh, vipi babu, mbona?
Vipi hebu njoo. Njoo ka. Sikiliza wewe bwana. Nishakuelekeza mara kibao sana kwambia dada yangu bwana usimharibu, bado naendelea kumfuatilia ujue. Na mpaka sasa hivi yumo ndani dada yangu unajua. Afu leta dharau. Kirasi, najua yumo ndani, toka kabla sijakasirika.
Taratibu. Bless toka.
Kunyata ni mkapo. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hivi muda huu maamuzi ambayo nitaamua hayapingwi wala uingiliwi na mtu yeyote.
Hakuna kuingilia kakangu, wewe amua tu, kwa sababu mimi mwenyewe nishachoka kabisa na mtoto.
Umenielewa?
Yaani huyu ndugu yako nyumbani hashindi. Yaani vyombo vile kwa shaoshi. Muda wote anakuambia, "Hey, mimi nakwenda sio kwenda kusoma. Ame sio kwenda, yaani kusoma kasoma mpaka sasa hivi kaunguza kabisa, hamna kitu kilichobakia."
Mimi kakaangu sirudi tena.
Usiseme chochote. Usiongee chochote hapa. Na ungekuwa mwanaume shababi, ungeleta posa nyumbani ukaja ukaoa. Sio kumdanganya danganya dadangu. Sikilizeni. Kuanzia
Samahani jamani. Haya masuala mengine yanaweza kuzungumzika tu.
Gani?
Wewe.
Kitu gani?
Nimesema maamuzi yangu asiingilie mtu yoyote. Sitaki ongee chochote. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, huyu ndo atakuwa mke wako wa ndoa. Hada tuondoke.
Siwezi kukaa na nguo nyumbani kama mwenyewe ameshakufa, kumbe mwenyewe bado yuko hai.
Tuondoke dada, tuondoke. Tuondoke.
Mkigombana wewe bwana wako, msikuone nyumbani. Wifi yako huyo hapo huyo, peleka habari zako zote.
Sasa mbona usemi kitu?
Dada,
Sasa mbona hujasema kitu? Ina maana unapenda sio? Kili. Moja na chela matumizi.
nisikilize. Unaweza kumpata kaka yako atakuelekeza mwanaume ambaye anastahili kuachia wewe fedha matumizi, ila sio mimi.
Unasema?
Wakili, unawaza nini? Afakili, wewe una shida gani kwani? Kwa nini unamnyanyasa mwenzio? Ndugu zake wamekuja hapa wamekupatia ndugu yao kwa upendo na amani. Kwa nini unamnyanyasa mwenzio?
Yaani kama ulikuwa hujui chochote kile, naomba nikwambie kitu. Mimi nina mpenzi wangu.
Una mpenzi wako?
Ndio. Anaitwa Wrong Number.